بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaochukua somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, pamoja na watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, tukiwa tunaendelea na mada ya vipengele vya tabia njema ambayo ni mada katika fani ya fiqhi kwa kidato cha kwanza. Naamini mtakuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Anayewakaribisheni nikiwa mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Katika kipindi chetu kilichopita tuliangalia vipengele vitano vya tabia njema. Leo tunaendelea na kipengele cha sita ambacho ni kuwa mkweli. Kwa hakika ukweli ni jambo ambalo unakuwa na uhakika nalo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatufahamisha katika sura 9 119, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Allah na kuweni pamoja na wakweli. Na vile vile katika sura ya 5 aya 119 Mwenyezi Mungu anasema, hii ndiyo siku ambayo wakweli utawafaa ukweli wao, wao watapata bustani zipitazo mbele yake mito, humo watakaa milele. Allah amewawia radhi nao wana radhi naye, huku ndio kufaulu kukubwa. Na pia katika sura 33 aya 35 Mwenyezi Mungu amelisisitizia swala zima la kuwa mkweli. Tukitazama katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajifunza kuwa mtu akidumu katika ukweli ataandikwa katika kitabu cha wakweli, na mtu akiwa muongo hupelekea katika uasi na hivyo huandikwa katika kundi la waasi na hivyo kuingia motoni. Hiki ni kipengele muhimu, kipengele cha kuhakikisha kwamba tunakuwa wakweli. Zipo aya nyingi zinazothibitisha juu ya ukweli, na vile vile tuangalie kipengele cha saba cha kujiepusha na uongo. Kitazama, uongo ni kinyume cha ukweli, na hiki ni giza, wakati ukweli ni nuru. Ukweli ukidhihiri, uongo huondoka. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya ya 81 pale aliposema, nasema ukweli ufikapo na uongo au batili umetoweka. Fakul jaa alhaqa wa zahaka albatil innal batila kana zahuka, kwamba hakika uongo ndio wenye kutoweka. Uongo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa hiyo inatupasa tujiepushe na uongo hata katika mazungumzo ya utani. Pia ukamilifu wa imani ni pale mtu au mja atakapokuwa ameacha kusema uongo katika utani na katika midahalo, hata kama mkweli katika mambo mengine, tujiepushe na hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kuwa muumini wa kweli hawezi kuwa muongo katika hadithi ambayo ilinukuliwa na Imam Malik, japo anaweza kuwa muoga au pia anaweza kuwa bakhili. Hata katika kubembeleza watoto tumetahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tusiwe na tabia ya kuwadanganya kuwa utawapa zawadi fulani, kumbe huna nia ya kuwapa zawadi hiyo. Katika kujiepusha na uongo pia Waislamu wanapaswa kujiepusha na uongo na ulaghai katika biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali kwa Muislamu kuuza bidhaa yenye dosari mpaka azionyeshe dosari hizo kwa mnunuzi. Hiyo ni hadithi ambayo iko katika Sahihi Bukhari. Vile vile katika kitabu cha Imam Ahmad anasema kiapo cha uongo kitakusaidia biashara inunuliwe, lakini inapunguza mapato. Hayo ni maneno mengine ambayo yako katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuangalie mahali ambapo uongo unaruhusiwa. Sehemu ya kwanza mahali ambapo uongo unaruhusiwa ni katika vita. Sehemu ya pili ni katika kuleta suluhu, na sehemu ya tatu Ni maongezi ya kusuluhisha kati ya mume na mke au mke na mumewe. Hayo ni maeneo ambayo uongo unaruhusiwa. Katika kipengele kingine cha tabia njema ni kuwa mwaminifu au kuchunga amana. Amana maana yake ni kitu chochote halali mtu alichokabidhiwa ili akihifadhi na kukirudisha kwa mwenyewe atakapokihitaji au ili akitumie inavyostahiki au akifikishe mahali ambapo panakusudiwa. Amana, narudia tena, ni kitu chochote halali mtu alichokabidhiwa ili akihifadhi na kukirudisha kwa mwenyewe atakapokihitaji au ili akitumie inavyostahiki au akifikishe mahali palipokusudiwa. Miongoni mwa amana ambazo tumeelekezwa katika Qur'ani ni ile ambayo imeelezwa katika sura 33 aya 72, ambayo ni uongozi au cheo ambacho mtu amepewa katika jamii. Kwa mfano mzuri ni uhalifa, kama nilivyoeleza katika aya, khalifa ni amana. Mwenyezi Mungu anasema kwa yakini sisi tulidhihirisha amana juu ya mbingu na ardhi na milima, vikakataa kuichukua na vikaiogopa, lakini mwanadamu akaichukua. Bila shaka ni dhalimu mkubwa, mjinga sana, kwamba amechukua amana lakini haitekelezi inavyostahiki. Na miongoni mwa vitu ambavyo ni amana ni pamoja na madaraka, kazi mtu anayopewa, mali ya umma, siri za ndani ya nyumba, siri za nje ya nyumba. Vitu vyote hivyo ni amana, mtu anatakiwa avisimamie inavyotakiwa. Jingine katika vipengele vya tabia njema ni kuwa mwadilifu. Kuwa mwadilifu maana yake ni kusimamia kiukweli na kutoa haki kwa kila anayestahiki kulingana na ukweli. Kuwa mwadilifu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyobainisha katika sura ya 4 aya 135 pale aliposema, enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamia uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Allah, japokuwa ni juu ya nafsi zenu au wazazi wenu au jamaa zenu, akiwa tajiri au maskini, Allah anawastahiki zaidi. Basi msifuate matamanio mkaacha kufanya uadilifu. Na kama msipotoa shahada au mkajitenga na kushuhudia, Allah atakuteseni, na Allah anazo habari za yote mnayoyatenda. Na katika sura ya 5 aya ya 8 Mwenyezi Mungu anasisitiza kwa kusema, enyi mlioamini, kuweni waadilifu kwa ajili ya Allah, muwe mkitoa ushahidi kwa uadilifu, wala kuchukiana na watu kusikupelekeni kuwatowafanyia uadilifu. Fanyeni uadilifu, kufanya hivyo huwafanya kuwa wacha Mungu, na mcheni Allah, hakika Allah anajua mnayoyatenda. Kwa hiyo swala zima la uadilifu ni jambo muhimu, ni kipengele muhimu cha tabia njema. Lakini nyingine katika vipengele vya tabia njema ni kuchunga ahadi. Nini maana ahadi? Ahadi maana yake ni kutekeleza kwa hakika yale ambayo mmekubaliana na mwingine. Ahadi hutekelezwa kwake ni matunda ya ukweli na uaminifu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 17 aya 34, natimizeni ahadi, kwa hakika ahadi itaulizwa siku ya Kiyama. Na katika aya 91 ya sura ya 16 Mwenyezi Mungu anasema, natimizeni ahadi mnazozitoa kwa jina la Allah mnapoahidi, wala msivunje hizo ahadi baada ya kuzithibitisha, hali mumekwisha mfanya Allah kuwa shahidi wenu. Hakika Allah anajua yote mnayoyafanya. Na katika sura ya 5 aya 13 Mwenyezi Mungu anasema, basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao tuliwalaani na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu, hazisikii kheri. Ina maana kwamba endapo utatekeleza ahadi baada ya kuiweka, basi Mwenyezi Mungu anajalia nyoyo yako inakuwa ni ngumu, kwa hiyo husikii heri yoyote ile, wewe moyo wako unavutika katika kufanya ambayo ni ashari. Baadhi ya aina za ahadi ni hizi zifuatazo. Moja ni deni, pili ni nadhiri, tatu ni mikataba. Ikumbukwe deni halisamehewi kama mtu hakulipa hadi akafa. Lakini endapo mtu amekopa akiwa na nia thabiti ya kulipa deni hilo, lakini akafa, Allah atamlipia deni lake. Lakini kama nia ilikuwa ni kutolipa, Allah atamwangamiza na kumhilikisha. Kwa hiyo kuchunga ahadi ni kitu muhimu sana, ni kipengele muhimu cha tabia njema. Tabia njema nyingine ambayo imeelezwa katika kitabu hiki Na ambayo leo tunawakumbusheni wanafunzi ni kuwa na kauli njema. Kauli njema ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ulimi wa mwanadamu unapaswa kutumika kusema ukweli, utumike kuamrisha mema, utumike kukataza maovu, utumike kuwashauri wengine juu ya mambo ya kheri, utumike kupatanisha waliogombana na kumnasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoa elimu yenye kunufaisha watu na katika mazungumzo mengine ya kheri. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 41 aya 33, na ni nani asemaye kauli bora kuliko yule aitaye watu kwa Allah na mwenyewe akafanya vitendo vizuri na kusema kwa maneno yake na vitendo vyake, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Na katika sura ya 17 aya 33 Mwenyezi Mungu anasema, na waambieni waja wangu waseme daima maneno mazuri, maana athari huchochea ugomvi baina yao. Hakika shetani kwa wanadamu ni adui aliye dhahiri. Shetani hana tabia kuchochea ugomvi baina yao. Hakika shetani kwa wanadamu ni adui aliye dhahiri. Katika hadithi iliyosimuliwa na Sahel bin Saad na kunukuliwa katika kitabu cha Bukhari, imeelezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayeweza kuchunga kilichopo baina ya taya zake mbili, yani ulimi, na kilichopo baina ya miguu yake miwili, yani utupu, ninaweza kumhakikishia pepo. Kwa hiyo kuwa na kauli njema ni jambo muhimu na ni kipengele muhimu cha tabia njema. Kipengele kingine muhimu ni kuepuka maongezi yasiyo na maana. Maongezi yasiyo maana ni yale yasiyoleta manufaa au ya heri yoyote ile, ila hasara tu. Mfano wa miongoni mwa maongezi yasiyo na maana ni kupiga soga, kupiga porojo, kupiga hadithi za paukwa pakawa, kutaniana, kubishana na mengine ya aina hiyo. Haya yote hupelekea watu kusengenya, kusema uongo, kufitinisha, kugombana na kupoteza muda, na zaidi ya hayo kuwasaulisha watu kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya unaweza ukairejea pia katika Qur'ani sura ya 23 aya ya kwanza na ya pili hadi ya tatu na sura ya 25 aya 72, pale Mwenyezi Mungu aliposema hakika wamefaulu waumini, ambao katika moja ya mambo muhimu yanayopelekea wafaulu ni kwamba mambo maovu huyapuuza. Na katika aya sura ya 25 nasema ani lagawi muridhun, mambo ya lagawi, mambo ya kipuuzi huikaa nayo mbali. Hao ni watu ambao wamefaulu. Kipindi hiki cha leo tumezungumzia juu ya baadhi ya vipengele vya tabia njema. Kipindi chetu kijacho tutaendelea na vipengele vingine vya tabia njema, tukianzia na kile cha kuepuka usengenyaji. Hadi kipindi hicho na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.